Karibu kwenye video hii ambapo tumekuchambulia majeshi 10 yenye nguvu zaidi barani Afrika 2024. Majeshi haya yameweka bajeti kubwa ya fedha kwenye ulinzi, wanajeshi wa kutosha na vifaa vya kisasa vya kijeshi. Usiache kutazama hadi mwisho ili kujua ni nani kashika nafasi ya kwanza. Bila kupoteza muda, twende tukaanze na nafasi ya 10. Angola inashikilia nafasi ya 10 ikiwa na bajeti ya ulinzi ya zaidi ya dola bilioni 3.5. Ina wanajeshi zaidi ya 107,000 walioko kazini na wengine 500,000 wa akiba. Angola pia inamiliki vifaa vya kisasa kama ndege za kivita, mizinga na silaha za kijeshi. Jeshi la Angola limehusika kwenye migogoro kadhaa ikiwemo vita ya wenyewe kwa wenyewe ya Angola na mgogoro unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tanzania inashikilia nafasi ya 9 ikiwa na bajeti ya ulinzi ya zaidi ya dola milioni 600. Ina wanajeshi zaidi ya 30,000 walioko kazini na wengine 50,000 wa akiba. Tanzania pia ina vifaa vya kisasa vya kijeshi vikiwemo ndege za kivita, mizinga na silaha za kisasa. Jeshi la Tanzania limehusika kwenye misheni za kulinda amani kama vile nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan. Kenya inashikilia nafasi ya 8 ikiwa na bajeti ya ulinzi ya zaidi ya dola milioni 800. Ina wanajeshi zaidi ya 24,000 walioko kazini na wengine 5,000 waliohifadhiwa. Kenya pia inamiliki vifaa vya kisasa kama ndege za kivita, mizinga na silaha za kisasa. Jeshi la Kenya limehusika kwenye misheni kadhaa za kulinda amani kama vile nchini Somalia na Sudan Kusini. Nafasi ya 7 ni Sudan yenye bajeti ya ulinzi ya zaidi ya dola bilioni 2.2. Ina wanajeshi zaidi ya 109,000 walioko kazini na wengine 150,000 wa akiba. Sudan inamiliki vifaa vya kisasa kama ndege za kivita, mizinga na silaha za kisasa. Jeshi la Sudan limehusika sana kwenye mgogoro unaoendelea wa Darfur. Morocco inashikilia nafasi ya 6 ikiwa na bajeti ya ulinzi ya zaidi ya dola bilioni 3.4. Ina wanajeshi zaidi ya 200,000 walioko kazini na wengine 150,000 waliohifadhiwa. Morocco pia ina vifaa vya kisasa kama ndege za kivita, mizinga na silaha za kijeshi. Jeshi la Morocco limehusika sana kwenye mgogoro wa Sahara Magharibi. Nafasi ya 5 inashikiliwa na Ethiopia ikiwa na bajeti ya ulinzi ya zaidi ya dola milioni 400. Ethiopia ina wanajeshi zaidi ya 180,000 walioko kazini na wengine 150,000 wa akiba. Wanamiliki vifaa vya kisasa kama ndege za kivita, mizinga na silaha za kisasa. Jeshi la Ethiopia limehusika kwenye migogoro mingi ikiwemo vita ya wenyewe kwa wenyewe ya Ethiopia na mgogoro unaoendelea nchini Somalia. Katika nafasi ya 4 ni Nigeria yenye bajeti ya ulinzi ya zaidi ya dola bilioni 2.4. Jeshi lake lina wanajeshi zaidi ya 120,000 walioko kazini na wengine 80,000 wa akiba. Nigeria pia ina vifaa vya kisasa vya kijeshi kama ndege za kivita, mizinga na silaha za kisasa. Jeshi la Nigeria limehusika kwenye migogoro mbalimbali ikiwemo vita dhidi ya kundi la Boko Haram. Afrika Kusini inashikilia nafasi ya 3 ikiwa na bajeti ya ulinzi ya zaidi ya dola bilioni 4.3. Jeshi lake lina wanajeshi zaidi ya 78,000 walioko kazini na wengine 17,000 wa akiba. Pia lina vifaa vya kisasa kama ndege za kivita, mizinga na manowari. Jeshi la Afrika Kusini limehusika sana kwenye misheni za kulinda amani kama vile nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan.
Nafasi ya pili inashikiliwa na Algeria yenye bajeti ya ulinzi ya zaidi ya dola bilioni 10. Algeria ina wanajeshi zaidi ya 130,000 walioko kazini na wengine 150,000 waliohifadhiwa. Pia wanamiliki vifaa vya kisasa kama ndege za kivita, mizinga na silaha za kisasa. Jeshi la Algeria limehusika kwenye migogoro kama vita ya wenyewe kwa wenyewe ya Algeria na mgogoro unaoendelea nchini Mali. Misri inashikilia nafasi ya kwanza kama jeshi lenye nguvu zaidi barani Afrika, ikiwa na bajeti ya ulinzi ya zaidi ya dola bilioni 4.4. Misri ina jeshi kubwa lenye zaidi ya wanajeshi 450,000 walioko kazini na wengine 800,000 wa akiba. Misri ina vifaa vya kisasa kama ndege za kivita, mizinga na manowari. Jeshi la Misri limehusika kwenye migogoro kadhaa, ikiwemo vita ya Ghuba na mgogoro unaoendelea nchini Yemen. Hadi hapo ndio mwisho wa orodha ya majeshi 10 yenye nguvu zaidi barani Afrika 2024. Je, una maoni gani? Tuachie maoni yako hapo chini na usisahau kulike na kusubscribe ili upate video zaidi kama hii. Asante kwa kutazama.